Mr. Koroboi, nimekuita hapa nikiwa na jambo moja la muhimu sana. Nimekuita hapa kuongea mimi na wewe. Hivi unajua mimi na wewe ni watu wazima? Kwa hichi ninachokiongea na imani utakuwa unakielewa. Na situmia nguvu nyingi sana kukuelewesha. Si unanielewa vizuri?
Yaani mimi hapa sielewi chochote bosi wangu. Alafu mbona nazunguka zunguka unanitisha? Mimi mwenzako moyo wangu upo karibu na tumbo. Kwa yaani ukiwa unanitisha tisha hivyo, mimi mwenzako hapa na tatizo kimoja kinaitwaga mshai, yaani kitetemesho cha mwili.
Tulia bwana wewe. Ushaanza kunichanganya, si ndio? Yaani naongea kitu cha muhimu na cha msingi, wewe unaanza kuniletea mambo yako kijingajinga. Hivyo utakuwa lini wewe? Unajua ni mtu mzima kabisa yani. Sasa hivi ingekuwa kwa umri wako, ungekuwa unatakiwa ufanye vitu vingine vya umuhimu na vya msingi kabisa ujue. Ila bado unaleta mzaa mzaa mpaka kwenye mambo ya serious. Sasa mimi hapa sijaja kimzaa, nipo serious kabisa. Sijui unanielewa? Sasa kwa taifa yako sasa, kile kitu ulichokiona pale, naomba kiishie pale pale, asigundue mtu yoyote. Si unanielewa? Yaani mtu yoyote asijue kilichotokea pale kwa usalama wako zaidi.
Bosi, naona sasa unanipa mimi mtihani. Kwanza kitu kipi na kilichotokea wapi kwanza? Maana naona kama unaanza kunichanganya na nikonsumishi ma mind, unanipa shida mimi wewe.
Usijifanye kama hujaelewa, unaelewa vizuri kabisa. Namaanisha kile kilichotokea kule chooni. Najua ni wewe ulioniona, maana sauti lako nalijua vizuri sana. Sasa kwa taarifa yako, endapo babangu atagundua juu ya hili, basi kazi utakuwa huna tena. Na sio kazi tu, hata miguu pia utakuwa hauna. Kwa hiyo unabidi uchunge mdomo wako kwa umakini sana, babangu asigundue hili.
Mbona sasa hapo ushanifukuza kazi kabla hata kunipa mtihani wako? Yaani mimi nikae na kitu rohoni. Mimi mwenzako siwezi, siwezi Koroboi maskini mimi sijazoea mi batu batu, wewe mwenyewe unanijua ya. Macho haya jamani.
Ila raundi hii na imani utaweza. Raundi hii na imani utaweza. Na usimwambie mtu yoyote. Najua hii ni siri yangu mimi na wewe tu.
Anakwenda kuumia sasa. Siri na Koroboi haijawahi kutunzika. Na kwa taarifa yako tayari nishaanza kusambaza umbea sasa 24 hours. Mimi naitwa mbea Mr. Kisharubu, zero kama zero, yani sisi zero crazy, zero brain, zero talent. Tukae na jambo moyoni. Sijawahi kuona. Hii itakuwa mara ya kwanza. Embu koja tuone, maana aka kafriji huwa kanaletaga ubaridi tu, ila akagandishi.
Na nishakwambia hivyo. Kwa hiyo sitaki nisikie ili jambo kwa mtu mwingine yoyote zaidi yako, la sivyo hii ofisi utaiona chungu. Haya.
Nitapiga parapanda mapandi na mashehe hadi najuta kupenda, bora nisingebalehe. Nikatoi kwenye mlenda, kumbe sopoa, najitahidi kujengana mwenzangu nabomoa. Wewe ndo ulinifundisha mapenzi yana miujiza, songeze macho haunipendi na uko naigiza, moyo niliwapa wengi nao kaniumiza, nilijua wewe upo ndio tanitu.
Koroboi, hivi una shida gani wewe? Manake sikusomi siku hizi mbili tatu na kuona wewe na bosi kama hivi ni watu ambao mnakorofishana korofishana, wewe na bosi mtoto. Manake hata hapa mimi siwaelewelewi. Alafu nilikuwa nimekaa kule nasikia unaongea ongea maswala sijui ya siri, sijui msiambiane, nasikia unabwatuka. Si unajua na domo lako mwenyewe haliwezi kuongea kitu kitaratibu. Yaani mnaongea siri ila mnabwatuka usiku ofisi mzima tu, watu wote tunakusikia. Ni siri gani wewe?
Moyo tulia, tulia.
Ngoja kwanza wewe nikushushue na wewe. Unanijua mimi friji langu mimi ni bovu. Alafu na umeshikia kabisa pale, nimeambiwa iwe ni siri nisimwambie mtu. Na wewe unajipendekeza unakuja mbeleni kwangu unaanza kuniuliza uliza maswali ya siri. Unataka tu nikufungulie tu siri hapa iwe sio siri, na wewe ulivyokuwa mbea na hilo komo lako kama utasema kikombe cha uji uende ukashambaze ofisi nzima, mimi nifukuzwe kazi, si ndio? Unachokitaka, si ndio unachokitafuta? Sasa kwa taarifa yako, kama umetumwa, nenda kamwambie leo friji langu linagandisha, yaani ubaridi bado upo.
Et aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa ndo nakwambia siwezi nikasema chochote, naogopa mimi mwenzenu, naipenda kazi. Sawa?
Wewe ulikuwepo hapa muda wote hapa, upo hapa kwa muda mrefu? Ah, aisee, nimekaa hapa muda wote hata sijajua kama wewe upo hapa aisee. Da.
Nipo hapa muda mrefu mbona? Tena muda mrefu sana. Nimekaa nikiwa nakusikiliza ukiwa unaimba. Isitoshe unajua kuimba na unaimba vizuri sana. Na hiyo mistari yako imenigusa sana. Kiukweli imenikaa vizuri sana hiyo mistari yako. Unajua unaweza ukampenda mtu ukawekeza kila kitu kwake, na wewe ukaona na kuchekea pasipo kujua kwamba kutafsiri kati ya kucheka na kuchekwa. Unaona anacheka, kumbe anakucheka. Mapenzi yanauma sana ese, yanauma. Natamani yani hata nikutane naye tena nimwombe msamaha. Unajua nilimfanyia vitu vingi sana vya ajabu. Alikuwa ananipenda, alikuwa ananijali. Sijui kwa nini nilikuwa mpumbavu kiasi kile. Ikafika hatua yani nilimuumiza sana. Nampenda sana ese, nampenda mno. Lakini kwa kuwa alikuwa ananionyesha mapenzi, alikuwa ananijali, alikuwa ananikea, alikuwa hana hela yule mkaka, ila alikuwa anatafuta, ananiletea. Sikuwahi kumuonyesha mapenzi hata kidogo. Nilikuwa namuonyeshea, namwektia kwamba simpendi, lakini kiukweli nilikuwa nampenda, ila nilikuwa namdharau tu kwa kuwa nilikuwa siamini wanaume ambao wasiokuwa na hela. Nilikuwa naamini mapenzi ni hela, lakini kumbe najutia sana eti ujue. Samahani Niki, ningependa nikujue zaidi, maanake hata nikitazama macho yako nina taswira ya kwamba ni mtu fulani ambao mwenye mambo mengi sana, ni mtu fulani ambao umepitia maisha yenye vitu vingi sana. Kwa nilikuwa nataka nitambue at least historia fupi sana kutoka kwako wewe. Naomba hilo tu.
Mi naitwa Niki, ni mtoto pekee wa kiume kutoka kwenye tumbo la Mwanahamisi. Maisha yangu mimi yalikuwa ni kekewa toka hapo mdogo. Tumeishi maisha ya shida na ya njaa na ya taabu. Hivyo nikaamua nije mjini kutafuta. Na katika harakati zangu za kutafuta, nilitokea kukutana na mwanamke mmoja mrembo sana. Nikajenga mahusiano na yeye, nilimwamini naye aliniamini. Kwa kuwa udogo wa kipato changu ni finyu na maisha yangu mimi ya kuungaunga, basi ndipo ilikotokea akawa kama ndo udhaifu huo kunichapia mimi fimbo. Alikuwa ananipigia matukio mara kwa mara, ila bado sikuchoka na nilikuwa nampenda. Kuna wakati alikuwa hashiki simu yangu, kuna wakati alikuwa ajibu hata meseji zangu. Nikikumbuka huwaga naumia sana, manake yule mwanamke alichonifanyia alinifanyia kitu cha ajabu sana. Hakuwahi kujali juu ya hisia zangu hata siku moja, hata siku moja. Kuna mzee alikuwa ananisaidia mimi kufika hapa mjini kwa mambo hapa na pale, yani kama nilikuwa ni bosi wangu kutokana na kazi tu hizi za mkono hapa na pale. Huyo bosi wangu bwana alitokea kumpenda huyo mwanamke.
Alikuwa anampenda yule mwanamke, akawa anamtongoza yule mwanamke, mwanamke anamgomea gomea, mwisho wa siku akamkubalia. Alipokuja kumkubalia, kwa kuwa mimi nilikuwa namfuatilia mara kwa mara, alifika hatua yule mwanamke akawa ananitukana na kunikana. Mwisho wa siku akamwambia yule bosi anifukuze kazi, mimi namsumbua, namhitaji kimapenzi na nimejafanya majaribio kibao ya kumbaka yameshindikana. Kwa hiyo nikikumbuka najihisi vitu vingi sana. Alafu na sisi ambao hatuna vilevi vyovyote, hatunywi pombe, hatuvuti sigara, hatuvuti bangi. Sisi vilevi vyetu ni mziki. Kwa hiyo huwa nikiimba huwa napunguza stress zangu nyingi sana. Najikuta nipo huru sana, najikuta na furaha tena, narudi na nguvu upya. Na hicho ndo kilichopelekea mpaka baba yako kaniamini na kunileta hapa kwa sababu ya kunisaidia njia hiyo ya muziki. Naamini inaweza kanisaidia kwa sababu na uwezo na naweza nikajipatia chochote kitu kupitia njia hii na nikasahau mapenzi kabisa.
Uwi. Pole sana, pole. Hakika kweli ni mambo magumu sana unanieleza, na kweli inaonekana kweli unampenda, maanake hata jinsi unavyoongea tu inaonyesha kabisa ni kiasi gani umeguswa na hili swala ya yeye kutokukutana naye kwa muda mrefu kiasi hichi. Ila kaa ukijua ukiwa unamtesa, usimtese unayempenda, ingali nawe kesho utapenda. Leo hii angalia unavyohangaika kwa ajili yake. Ulimchukia, ulimtukana matusi kibao. Nilikuwa naona mara nyingi akijileta hapa kazini, wewe ulikuwa unamfukuza hapa kazini, unaambia kazini kwako asije. Alikuwa anakuja na matunda, vizawadi vizawadi, kaka wa watu maskini. Lakini hukuwahi kuonyesha hata siku moja kama unamjali na unampenda. Ila mi naaminigi mapenzi ya kweli huwa hayafi. Kama alikupenda na imani mpaka sasa hivi kuna chembechembe za upendo juu yako. Usikate tamaa.
Binti Maubwilu, binti Maubwilu, binti Maubwilu anaenda kufanya chooni. Binti Maubwilu, binti Maubwilu anaenda kufanywa chooni.
Koroboi, Koroboi, acha basi. Unajua watu wanatusikia sauti yako linafika mbali na sauti yako ilivyokuwa kama la, acha basi Koroboi, jamani utaniharibia. Ah.
Tulia wewe bwana, mshono huja kutosha, huo gauni ni kubwa kuliko shepu. Tulia kwanza binti, ni kuoshe na maji yako ya maiti. Yaani wewe hata una tahaibu, hata kashtara huna. Mwangalie miwani ilivyomtoka, utasema kidota kichocho, kapoteza digrii. Mwangalie vile. Yaani wewe umaraya hujaona kote pa kwenda kufanya, ufanye umaraya wako chooni. Hivi una akili kweli wewe? Hmm? Yes, niangalie kilivyotokea kwanza, ukashinda kikagura. Yaani wewe tena na ule bosi naye inabidi ni mchambe, maana hajaona kabisa wengine huko. Nyie ndo kwanza mnazalisha ukimwi nyie, chooni kule na mingi. Jamani, binti ana aibu huyu, anaenda kushanyuliwa chooni. Na ameniambia nifanye siri.
Mapenzi na muziki.